Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amekabidhiwa kompyuta mpya 50 zenye thamani ya shilingi milioni 85 kutoka kwa kampuni ya ulinzi ya Tamoba zitakazogawanywa katika manispaa tano kitengo cha ardhi ili zisaidie kuboresha mfumo wa utoaji vibali vya ujenzi kwa wananchi. Hamis Suleiman anaripoti.
Akizungumza kabla ya kukabidhi kompyuta hizo, mkurugenzi wa TAMOBA Joseph Kishima amesema ametoa msaada huo baada ya kuguswa na kazi zinazofanywa na mkuu huyo wa mkoa, hususan katika kuondoa kero za wananchi, na kwamba kampuni hiyo itaendelea kushirikiana na Bwana Makonda katika kuhakikisha changamoto mbalimbali za kimaendeleo zinapatiwa ufumbuzi, hususan zinazohusu wananchi moja kwa moja.
Imeadhimia kuwa karibu sana na mkoa wetu katika shughuli zote za serikali. TAMOBA imekusudia kuungana na vyombo vya ulinzi na usalama kuanzisha mtandao wa kudhibiti uhalifu mkoani. Kwa ridhaa yako kama mkuu wa mkoa na kushirikiana na TAMOBA imepata msukumo mpya wa kusukuma shughuli zake mpaka mikoa mingine.
Aidha, mwenyekiti wa TAMOBA balozi mstaafu Brigadia Jenerali Francis Mndolwa ameviasa vyombo vya habari kuhakikisha vinaweka maslahi ya wananchi mbele kwa kuhakikisha habari za maendeleo na changamoto zinapewa kipaumbele.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ningependa pia nichukue nafasi hii kuwasihi watu wote ambao wana mawazo potofu, mawazo ya kupunguza kasi ya maendeleo katika mkoa wetu na katika nchi yetu. Tunataka ubinafsi utoweke, kwa sababu kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya dhamana ya kitaifa na ubinafsi waliokuwa nao. Tunataka kazi zote za maendeleo ya wananchi zishuhudiwe na kila mmoja kwa nguvu zake zote. Kama watu wanaona kwamba Balozi Mndolwa amefanya makosa fulani na Balozi Mndolwa ana dhamana fulani, ni vizuri waangalie dhamana ile na kuisaidia dhamana iendelee kufanyiwa kazi na mambo ya Mndolwa wayaache.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akizungumza baada ya kukabidhiwa kompyuta hizo amesema zitagawanywa katika manispaa za jiji la Dar es Salaam na kufungwa mfumo maalum katika vitengo vya ardhi ambapo mwananchi atatumia simu au kompyuta kuomba kibali cha ujenzi akiwa popote, lakini pia kibali hicho kitatolewa katika kipindi kisichozidi mwezi mmoja.
Tuende kwenye mfumo wa kisasa wa kurahisisha huduma hii ili wananchi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam wapate kibali cha ujenzi ndani ya muda mfupi, maana yake ndani ya mwezi mmoja. Kama vile haitoshi, katika hilo hilo eneo wananchi wengi wanaombwa rushwa sana. Rushwa ni adui wa haki, na rais wetu anapambana kuhakikisha kwamba rushwa sio msingi wa maendeleo, kwani ni kansa inayolitafuna taifa na kuwanyima haki walio na haki na kuwapa haki wasiokuwa na haki. Kwa nini watu wanaomba rushwa? Anajikuta anafuatilia kibali cha ujenzi na mwisho wa siku wale wanaotakiwa kumpa kile kibali wanaanza kumtengenezea mazingira ya wape kwanza fedha wao ili wampatie kile kibali.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.